Uundaji wa ngazi kuu. Ngazi ya diatoniki ni ngazi yenye idadi ya noti 8 zenye milio 7 ambayo inaundwa kwa umbali wa nusu hatua au nusu toni na hatua nzima au toni nzima. Hivyo kuna aina mbili za ngazi ya diatoniki ambazo ni ngazi kuu na ngazi ndogo. Katika kipindi hiki cha 5 sehemu ya 3 tutajifunza kuhusu ngazi kuu. Kwa kawaida, muziki unaotungwa katika ngazi kuu huleta hisia ya furaha. Kabla ya kujifunza mpangilio wa ngazi kuu au uundaji wa ngazi kuu na idadi ya ngazi kuu, jedwali lifuatalo huonesha njia mojawapo ya kutambua na kukumbuka ngazi kwa kutofautisha idadi ya vipandisho na viteremsho katika alama ya ufunguo. Hivyo tunaweza kutumia maneno kama haya: gari dogo analo Eva basi furahi, na tukatumia herufi ya mwanzo kwa kila neno katika kila chumba. Yaani katika kila chumba kuna ngazi yake, ambapo kipandisho huongezeka kimoja kimoja kuelekea upande wa kulia na kutoka upande wa kulia kuelekea upande wa kushoto. Kiteremsho pia huongezeka kimoja kimoja katika kila chumba. Maana yake katika muziki, alama ya ufunguo, mfano ikiwa ni kipandisho kimoja au viteremsho 6, basi huo ni ufunguo au ngazi kuu G. Na katika muziki, mfano mwingine, alama ya ufunguo ikiwa ni vipandisho viwili au viteremsho 5, basi huo ni ufunguo au ngazi kuu D. Kama nilivyotangulia kusema, ngazi kuu huundwa kwa umbali wa nusu hatua na hatua nzima kati ya noti 8 ambazo ni do, re, mi, fa, so, la, ti na do. Hivyo tutaona kuwa kuna idadi ya ngazi kuu 15 zinazoundwa kwa kufuata mpangilio huu wa hatua na nusu hatua kati ya noti. Hii ina maana kwamba ngazi kuu 7 zina vipandisho katika alama ya ufunguo. Pia ngazi kuu 7 nyingine zina alama ya kiteremsho katika alama ya ufunguo. Na ngazi kuu moja ambayo ni ngazi kuu C haina alama ya kipandisho au kiteremsho katika alama ya ufunguo. Hivyo hufanya jumla ya ngazi kuu 15. Katika ngazi kuu 15 huundwa kwa kufuata utaratibu ufuatao wa hatua na nusu hatua kati ya noti. Kati ya noti ya kwanza do na ya pili re kuna umbali wa hatua nzima. Kati ya noti ya pili re na ya tatu mi kuna umbali wa hatua nzima. Kati ya noti ya tatu mi na ya nne fa kuna umbali wa nusu hatua. Kati ya noti ya nne fa na ya tano so kuna umbali wa hatua. Kati ya noti ya tano so na ya sita la kuna umbali wa hatua nzima. Kati ya noti ya sita la na ya saba ti kuna umbali wa hatua nzima.
Na kati ya noti ya saba T na ya nane do kuna umbali wa nusu hatua. Hivyo katika uundaji wa ngazi kuu zote 15 kuna umbali wa nusu hatua kati ya noti ya tatu na ya nne ambazo ni mi na fa, na noti ya saba na ya nane ambazo ni ti na do. Kuhusu hatua au toni na nusu hatua au nusu toni tumejifunza katika kipindi cha 4 sehemu ya kwanza. Pia katika ngazi kuu zote 15 tunaandika noti zifuatazo: do, re, mi, fa, sol, la, ti na do katika staff na katika kinanda na pia hata katika ala nyingine za muziki. Ili kutambua mahali ambapo noti do huanzia au huandikwa katika ngazi husika. Katika staff tunaangalia mahali ambapo jina la ngazi husika linapoandikwa, kama tulivyojifunza katika kipindi cha kwanza sehemu ya pili kuhusu upangaji wa majina ya noti katika staff, na katika kipindi cha 4 sehemu ya kwanza kuhusu upangaji wa majina ya noti katika kinanda. Baada ya kutambua mahali tunapoandika noti do kwa kila ngazi husika, kama tunavyoona katika mchoro huu, noti zinazofuata tutazipanga kwa kufuata utaratibu au umbali wa hatua na nusu hatua. Kumbuka, katika uundaji wa ngazi kuu, nusu hatua hujitokeza kati ya noti mi na fa na kati ya noti ti na do. Mfano, katika ngazi kuu C hakuna kipandisho au kiteremsho katika alama ya ufunguo. Katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu, noti do huandikwa katika mstari wa ziada uliopo chini ya staff na katika nafasi ya tatu kutoka chini. Na katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini tunaandika noti do katika mstari wa ziada uliopo juu ya staff na katika nafasi ya pili kutoka chini. Hivyo noti zinazofuata tutaziandika kama ifuatavyo. Kwa kutumia mchoro huu wa kinanda tunaweza kuona umbali wa nusu hatua na hatua nzima. Kutoka noti do kwenda re ni hatua nzima. Kutoka noti re kwenda mi ni hatua nzima. Kutoka noti mi kwenda fa ni nusu hatua. Kutoka noti fa kwenda so ni hatua nzima. Kutoka noti so kwenda la ni hatua nzima. Kutoka noti la kwenda b ni hatua nzima. Na kutoka noti B au T kwenda C au do ni nusu hatua. Hivyo tunatumia utaratibu huu katika uundaji wa ngazi kuu zote 15. Mfano mwingine katika ngazi kuu A. Katika ngazi kuu A, alama ya ufunguo ni vipandisho vitatu. Katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu, noti do hupatikana katika nafasi ya pili kutoka chini, na katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini, noti do hupatikana katika nafasi ya kwanza kutoka chini au katika mstari wa tano kutoka chini. Hivyo katika kinanda tutaona kuwa kutoka noti do kwenda re ni hatua nzima. Kutoka re kwenda mi ni hatua nzima.
Kutoka mi kwenda fa ni nusu hatua. Kutoka fa kwenda so ni hatua nzima. Kutoka so kwenda la ni hatua nzima. Kutoka la kwenda ti ni hatua nzima. Na kutoka ti kwenda do ni nusu hatua. Hivyo katika kipindi kinachofuata tutaweza kuchambua ngazi kuu zote 15 kutoka ngazi kuu moja hadi nyingine.